Kanuni na taratibu zetu kama ambavyo kalenda za vikao vya chama tulivyozipokea. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukafanye vikao, kwa sababu kupitia vikao hapo ndio sehemu tunayoweza tukasemana, tukakosoana, tukaelekezana na kutoa mawazo ya kukijenga chama chetu. Nje ya hapo ni majungu, na majungu hayajengi. Ni kwenda kuhimiza uhai wa chama. Twendeni tukahamasishe na kuhimiza wananchi kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tukaingize wanachama wapya, wale wa zamani tuwasajili na kuwahimiza walipe ada zao. Mlipokuwa mnasoma hapa kata zilizofanya vizuri, nilikuwa nafanya ulinganifu. Bado tuko nyuma. Hizi kata zilizotajwa kwamba usajili sifuri, maana yake hata viongozi wenyewe wa kata wameshindwa. Katibu wa wilaya, miezi miwili wasipovuka lengo la 300 sijui 500, watuambie tu majukumu yamewashinda, tutafute wenye uwezo wa kufanya hilo. Haiwezekani kata nzima wakiwepo viongozi hawajasajiliwa, ni swala la aibu.
Lakini ujue pia kwamba baada ya bunge kuvunjwa, wako watu ambao wanaweza kwenda kuchukua fomu. Sasa wewe ukifanya kadiri ambavyo ilani inakuelekeza, wale ambao wanataka kwenda kuchukua fomu pia watajishauri, tunaenda kwa ajili ya nini? Labda tunaenda tu kama kwenda kuchagiza chagiza vile, kwa sababu waitwao ni wengi, watakaji ni wengi, lakini wanaoteuliwa ni wachache. Maandiko yamesema vizuri, na ilani ya chama chetu imesema vizuri, kanuni zimesema vizuri, katiba imesema vizuri. Tutapendekeza wabunge watatu, yataenda kule, kamati kuu itakaa na halmashauri kuu itathibitisha, jina litakuja moja, lakini katika wale watatu mmoja katika yoyote anafaa. Na tumefanya hivyo kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa mpaka taifa. Wamekuja hawa ndio viongozi wetu, tuwape ushirikiano kwa miaka 5. We unaanza kupita pita huko nyuma kwa sababu gani? Una umaarufu gani unaomzidi huyu? Njaa si ndio? Njaa si ndio? Sasa sikilizeni, mimi mara nyingi hawa wabunge nikiona jambo haliendi vizuri nampigia simu outright, naambia mheshimiwa, hapa kuna 1 2 3, nenda pale kuna shida. Nasifikiri kunapita dakika 5 hujafika. Wanaenda kufanya, wanakuja kuwasikiliza. Achukue mabeba, anabeba mawazo yenu, haya ya mkoa, haya ya wilaya, haya ya wapi, haya ya taifa, haya ya bungeni. Wanafanya. Sasa unamtafuta mbunge ambaye hajawa mbunge, hajulikani kama atakuwa mbunge, na wewe una mbunge, huyo atakuwa mbunge wa kwako, huyo wa kwako. Na tukijua kwamba unamtengeneza wewe na huyo unayemtengeneza, mnakula wote.
Kamati yenu ya siasa imeandaa hafla ndogo. Wenye viti wetu, makatibu wenezi, madiwani wetu, kamati ya siasa ni kabineti yenu, ni wenzenu ambao mliona wanafaa kuwa kati ya watu 15 kuunda kabineti ya bunge lenu. Leo wanasema asanteni na wanapenda kujumuika na nyie, kufurahi na nyie, kumshukuru Mungu kwa mwaka uliopita na kumwomba baraka zake kwa mwaka unaokuja. Ndiyo nusu ya hiki kikao cha leo. Kwa niaba ya kamati ya siasa ambayo mimi nimetokana na nyie na kamati ya siasa, ninaomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya